Masalam popote pale ulipo mtazamaji wa Mlimani TV, ikiwa leo ni siku ya 19 ya mwezi Septemba. Karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa hii ni sehemu ya yasemavyo magazeti. Langu jina ni Baraka Kimwaga, nitayekupitisha katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yaliyotufikia hapa kwetu studio. Moja kwa moja tukianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Uimara na ukomavu wa Samia, hotuba yake yagusa wengi, apongezwa. Wanasiasa na wafanyabiashara wamsifu msimamo wake. Habari hii utaipata ukurasa wa pili. Serikali yateua bodi ya ithibati ya wanahabari. Habari hii utaipata ukurasa wa 7. TCCIA yashukuru matunda ya ziara ya Samia. Habari hii utaipata ukurasa wa 3. Biteko asema tunaifungua Kigoma kiuchumi. Habari hii utaipata ukurasa wa 3. Habari picha ikimwonyesha Daktari Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na Princess Sophie jana Ikulu jijini Dar es Salaam wakitoka katika kikao. Katika upande wa michezo na burudani, katika gazeti hili hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Gamondi aweka imani kwa washambuliaji. Habari hii utaipata ndani ya gazeti hili. KMC na Azam za kamiana. Habari hii pia utaipata huko huko. Simba yaita mashabiki kwa Mkapa. Habari hiyo ndio inatufungia upande wa gazeti la Habari Leo katika upande wa michezo. Gazeti jingine ni Uhuru, ukweli daima. Dr. Biteko afungua fursa na miradi Kigoma. UVCCM yaonya vijana kutumika kuvuruga amani. Habari hii utaipata ukurasa wa 5. Hotuba ya Rais Samia ya mkosha Dr. Dimwa. Habari hii utaipata ukurasa wa 3. Rais Mwinyi na ujumbe wa Oman wateta Zanzibar. Habari hii utaipata ukurasa wa 2. Habari picha ikimwonyesha Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa na Princess Sophie hapo jana Ikulu jijini Dar es Salaam. Kwa upande wa gazeti la Uhuru, ukweli daima, kwa upande wa michezo, KMC na Azam FC vita ya kisasi na nafasi. Habari hii utaipata hapo ndani kwenye gazeti hili ukurasa wa 23. Tanzania ufukweni yaendelea kujifua. Habari hii utaipata ukurasa wa 23. Khadija awaita mashabiki kwa Mwanahawa Ali. Habari hii utaipata ukurasa wa 25. Na katika gazeti jingine la Nipashe Mwanga wa Jamii, kaburi la mtoto lafukuliwa usiku. Sanda jeneza msalaba yawekwa mlangoni kwa babu yake. Habari hii inaendelea ukurasa wa 2. Vijue virusi vinavyolinda mwili wa binadamu vinakwepana na bakteria. Habari hii utaipata pia ukurasa wa 14. Serikali yabeba gharama za mazishi waliouawa Dodoma. Habari hii inaendelea ukurasa wa 2. Kigogo Chadema akamatwa kwa tuhuma za jinai. Habari hii utaipata ukurasa wa 2. Na katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii upande wa michezo na burudani, Miguel Gamondi apiga mahesabu makundi CAF, asema kucheza robo fainali itategemea na timu atakazokutana nazo kwenye. Habari hii inaendelea ukurasa wa 23. Fadlu kazi haijaisha. Habari hii inapatikana ndani ya gazeti hilo. Lakini pia kuna habari nyingine, Kane aipiku rekodi ya Rooney UEFA. Habari hii inaendelea ukurasa wa 21. Habari picha ikimwonyesha beki wa Singida Black Stars akiminyana ubavu na mchezaji wa Pamba Jiji katika mechi za NBC Premier League. Na katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, Biteko asema Samia amedhamiria kufungua mkoa wa Kigoma. Habari hiyo inaendelea ukurasa wa 4. Rais Samia afungua mkutano wa wenza wa maraisi na mawaziri. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 4. Waziri Ulega amezindua daraja Kigonzilere. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3. Matumizi ya tehama mahakamani yapunguza mlundikano wa mashauri. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 2. Wakulima wanaomshtaki Waziri Bashe AG waongezewa siku 5. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4. Na vikao vya kamati kuu Chadema vya komisha wito wa Mnyika polisi. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4. Na kwa upande wa michezo na burudani katika gazeti la Majira, Yanga kuifanyia surprise CBE FC Zanzibar CAF Champions League. Habari hii inaendelea ukurasa wa ndani wa gazeti hilo. Kuiona Simba na Al Ahly buku 3 tu kwa Mkapa. Hii ni baada ya kutamka viingilio vya kuiona mechi ya Simba itakayopigwa pale kwa Mkapa weekend hii. Na gazeti la Mwananchi Tanzania, siri mauaji ya familia yatikisa jiji la Dodoma, ndani ya wiki 3 watu 6 wameuawa kinyama.
Hofu ya tanda kwa wananchi, wadau wafunguka kiini, RPC yaeleza mikakati iliyopo. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4. TCB popote yasema ubunifu wa kiteknolojia unaosaidia mageuzi sekta ya usafirishaji. Habari hii inaendelea ukurasa wa 2. Sekta binafsi sasa yaitwa kuikwamua TEMESA. Habari hii inaendelea ukurasa wa 5. Mchengerwa anusa ufisadi wa shilingi bilioni 1.3 Samia Girls. Habari hii inaendelea ukurasa wa 2. Hospitali mtaani madai kifo pacha wa kupandikizwa. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3. 73 wapenya usaili Chadema, Boni Yai ashikiliwa na polisi. Habari hii itaendelea pale ukurasa wa 5. Kaburi la mjukuu lafukuliwa, jeneza na mwili vyatelekezwa. Habari hii inaendelea ukurasa wa 5. Na hapa habari picha ikionyesha watoto wakiweka mashada juu ya kaburi moja juu ya kaburi huko jijini Dodoma. Na katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo ni hususan kwa ajili ya upande wa michezo, Gamondi ayaona mabao Zenji, Yanga Sports Club sasa yamgeukia Mpanzu. Habari hii inaendelea ukurasa wa 15. Kisa Simba wa Libya wamleta Micho Da, mgine kuziamua kwa Mkapa. Habari hii inaendelea hapo ndani. Da yaongoza mbio za magari, hali ya mdamu yazidi kuimarika. Habari hii inaendelea ukurasa wa 2. Kocha Azam ataja matatu akiivaa KMC. Hii ni mechi ngumu kwa timu zote mbili. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3. Kane mwendo wa rekodi Ulaya. Habari hii inaendelea ukurasa wa 8. Mtazamaji wa Mlimani TV, mpaka kufikia hapo ndio mwisho wa kipengele cha yasemavyo magazeti. Langu jina ni Baraka Kimwaga, kwa heri mpaka wakati mwingine.